Karibuni tena katika chaneli yetu ya Maarifa ya Neno, na karibuni tutafakari kwa pamoja, ikiwa tafakari yetu ya leo inasema itapendeza ikiwa kama tutatunza ndimi zetu. Mungu anatuambia katika neno lake kwamba ulimi una nguvu ya ajabu. Hivyo itapendeza ikiwa kama tutakuwa makini katika kuutumia. Tunaweza kutumia ulimi wetu kuleta baraka na uzima, lakini vile vile ulimi unaweza kuleta laana na kifo. Kuna msemo usemao, fimbo na mawe vinaweza kuvunja mifupa yangu, lakini maneno hayataniumiza kamwe. Mara nyingi usemi huu haufanyi kazi. Ndimi zetu zinaweza kuwa jambo gumu zaidi kudhibiti, na vile vile unaweza kutuacha na majuto makubwa ikiwa tunautumia vibaya. Ulimi, ingawa ni kiungo kidogo cha mwili, hujisifia makuu sana. Kama vile moto mdogo waweza kuteketeza msitu mkubwa, ulimi ni kama moto, umejaa maovu chungu nzima. Ulimi unayo nafasi yake katika miili yetu, lakini hueneza ubaya katika nafsi zetu zote. Huteketeza maisha yetu yote kwa moto utokao jehanamu kwenyewe, kama anavyosema Yakobo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Maneno ya mpumbavu huleta ugomvi, kila anachosema husababisha adhabu. Kinywa cha mpumbavu humwangamiza mwenyewe, mdomo wake ni mtego wa kumnasa yeye mwenyewe. Methali sura ya 18 mstari wa 6 mpaka wa 7. Maneno ya msengenyaji ni kama kitoweo, hushuka mpaka ndani kabisa tumboni. Methali 26 mstari wa 22. Katika vitu sita anavyochukia Mwenyezi Mungu, ulimi mdanganyifu ni mojawapo ya hivyo. Methali 6:16 mpaka 19. Hakuna mtu aliyefaulu kuufuga ulimi. Ulimi ni kitu kiovu, hakitawaliki na kimejaa sumu inayoua. Kwa ulimi sisi twamshukuru Bwana na Baba yetu. Kwa ulimi huo huo twawalaani watu ambao wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Maneno ya kubariki na ya kulaani hutoka katika kinywa kimoja, kama alivyosema Yakobo sura ya 3 mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Itapendeza ikiwa kama tutakuwa wepesi wa kusikia, lakini si wepesi wa kusema. Yakobo sura ya 1 mstari wa 19. Achungaye mdomo wake na ulimi wake hujiepusha na matatizo. Methali 21 mstari wa 23. Bila kuni moto huzimika, bila mchochezi ugomvi humalizika. Methali ya 26 mstari wa 20. Asiyesema sana ana maarifa, mtu mtulivu ni mwenye busara. Hata mpumbavu akinyamaza huonekana ana hekima, akifunga mdomo wake huonekana kuwa mwenye akili. Methali ya 17 mstari wa 27 mpaka ule wa 28. Ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunaweza kuwa na nguvu na kutawala ulimi wetu. Hivyo basi, itapendeza kweli ikiwa kama tutaweza kutafakari kwanza kabla ya kunena. Tumsifu Yesu Kristo.